Habari za watu wa Mungu, hamjambo? Basi karibu tena katika Dr. Wilson Swahili Channel. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, nampa Mungu heshima na utukufu. Nyote ambao mnatazama video zangu na mna share video zangu kwa watu wengine. Basi asubuhi ya leo tena karibu kwa video hii, nimepata nafasi niweze kuwapatia somo hili. Kwanza kuanzia tarehe kama 18, kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa 12 unaokuja, nitakuwa nikifundisha mtiririko wa kila siku kwa lisa fulani. Itakuwa ni lisali moja. Nitakuwa ninafundisha kati ya lisali moja ama dakika 45. Nitakuwa nafundisha mwendelezo wa kusaidia mabadiliko na kusababisha watu vile wanaweza kufanikiwa mwaka ujao. Misingi ambayo unaweza kuweka katika mianzo ya mwezi ama mianzo ya mwaka huo, na mwaka huo ukakosa kuleta aibu, usilete hasara na usisababishe mwaka huu ukawa mgumu wa kung'ang'ana. Nitaleta mafundisho na miondoko ya mavumbuzi, na itakuwa ni somo lenye linalenga wale ambao wanaamini chaneli hii na wanaifuata chaneli hii moja kwa moja kila wakati. Ndio niweze kufanya hilo, basi ninataka watu hawa kuwafundisha live, ili kwamba wakiwa na maswali wanauliza hapo na hapo, na nitaweza kuwajibu hapo na hapo kwa kipindi cha siku 12 kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 30. Unanielewa? Nitakuwa nakuja kwa dakika 45 ama lisali moja. 45 zangu za kufundisha, dakika 15 itakuwa ni ya maswali ya watu na majibu yangu inakuja kwao. Hivyo wale ambao mnataka, itawasaidia pakubwa kwa kujiandaa kwa ajili ya mwaka mpya, kujiandaa kuweka mwelekeo mpya katika masuala ya mwaka mpya. Kwa hivyo nawakaribisha mjiandikishe. Kujiandikisha ni bure, si lazima utoe chochote. Kwa hii channel narudia, kujiandikisha ni bure. Utajiandikisha namna gani? Utatuma majina yako na utume neno kwamba ninataka niwe katika hiyo grupu ya watu watakaofundishwa Disemba. Alafu jambo la tatu useme niko katika mji fulani, kama ni Nairobi, kama ni Mombasa, kama ni Dar es Salaam, kama ni wapi, unasema mali huko, ndio nijue. Nitachukua hizo contact zote za watu ambao wamejiandikisha, alafu nitawafundisha live, nitawatengenezea program yenye nitakuja kwenu live, alafu nitafundisha hapo. Sitafundisha hapa kwa channel, nitafundisha kwa WhatsApp group. Sasa nitatengeneza programu hiyo kwa WhatsApp group yenu, alafu nitakuja kwenu live kwa kipindi fulani, kila nitawajulisha mpaka hizo siku ziishe. Mkianza mwaka hamtanisahau. Masomo hayo yatakuwa ya muhimu sana. Mungu awabariki. Kwa hivyo fanya hivyo. Utatuma message wapi? Utatuma message zenu katika business line, useme naitwa fulani, nataka kuingizwa katika hayo mafundisho ya siku 12 ya mwezi wa Disemba. Mungu atawasaidia. Kwa hii video naweka mafundisho kuhusu jinsi unaweza kusaidika pakubwa na chumvi ya mawe nyeupe na maji ya mvua. Usichukue tu chumvi alafu Changanya maji ya mvua alafu unafikiria vitafanya kazi. Kuna utaratibu mzuri ambao unafaa maji hayo yaweze kuandaliwa ili yaweze kuleta faida na baraka ambazo unahitaji. Watu wengi walio na fahamu hiyo wanatumia maji hayo na chumvi hiyo kufaidisha maisha yao, wala si jambo la sarakasi, wala si ushirikina, la hasha, bali ni maarifa ambayo Mungu anaweza akakujalia ukayapata, na ikawa unayaweka kwa matendo, ikawa ni ya faida kwako. Sasa wewe mtu wa Mungu ambao unasikiliza Dr. Wilson Swahili Channel, nipatie sikio lako na Mungu wa amani akupatie amani, akushindanie na afungue fahamu zako, uelewe na yale nafundisha, utasaidika kwa hii video. Unatengeneza maji hayo kwanza yaweze kutayarishwa ndio yaweze kuleta majibu. Chumvi utakayotumia ni chumvi ambayo imenunuliwa ya mawe, haijatumika kupika, haijatumika popote. Inaitwa sea salt, nyeupe ya mawe mawe. Mtu mwingine aliniuliza, je, hii chumvi na magadi hakuna tofauti? Kamwambia wewe ndio hauoni tofauti. Aliyeita chumvi na akaifanya kuwa chumvi ya mawe anajua kuna magadi. Sasa magadi inafanya kazi tofauti kabisa na hii chumvi ya mawe. So matayarisho ya maji ndiyo yaweze kuleta faida kwa jambo hili, itafanikisha pakubwa na kugeuza hata wale ambao mna ukweli kabisa, wale wapendwa ambao mnaumia kwa madeni, mnakopeshwa madeni na mmechanganyikiwa vile mtafanya mlipe. Jaribu hii video pia, jaribu hii video pia, pamoja na wale ambao ninafanyia kazi kuhusu kutatua mambo ya madeni, na wale ambao mumeitisha huduma fulani, na wale ambao mnaningojea ili nije niwafanyie kazi fulani kwa kusaidia mweze kufaulu kulipia madeni yenu. Ninyi nyote nawaorodesha kwa hii video, pamoja na hayo ambao mnangoja na yale ambao ninafanya. Hii video ni ya mafundisho kwenu nyote, mnaweza saidika. Kwanza, maji ya mvua yachukuliwe moja kwa moja kutoka kwa mawingu, moja kwa moja kutoka kwa mawingu. Usiyachukue katika paa la nyumba wala katika kitu chochote, chukua moja kwa moja kutoka kwa mawingu. Jambo la pili, chombo kile ambacho unaenda kuvuna nazo maji, chombo kile kisiwe na alama yoyote, kiwe ni kala moja. Kala zote zinakubalika isipokuwa kala mzuri kabisa ni ile nyeupe. Hiyo nyeupe ni mzuri kabisa kwa ulimwengu wa roho. Ya pili ambayo ni nzuri kabisa ni ya bluu, ile inafanana na mawingu. Hizo kala ni mzuri kutumia kuchukua maji. Chombo kile ambacho utachukua nacho maji kisiwe kimetumika mahali popote, kiwe ni kipya. Mfano kama ni beseni, isiwe imeogewa, iwe tu. Hiyo ndio kazi ya kwanza kuitumia katika kuvuna maji. Kama ni bawel, isiwe imetumiwa kwa chakula chochote, iwe ni ya kwanza. Na kama ni katika rangi, hakikisha rangi nyeusi isitumike. Rangi zote zinaweza tumika, lakini nyeusi isitumike, ila rangi zenye ziko mbele sana ni nyeupe na ya bluu. Sasa chombo kile pia unapovuna maji usiweke katika ardhi. Tafuta kitu kama kameza, weke nje kambao, usiweke ya chuma. Weka meza ya mbao ama stuli ya mbao ama ya plastic, alafu uweke hiyo chombo juu. Kinaweza kuwa breakable vessel, kile cha mawe cha kuvunjika, kinaweza kuwa ni kila akina mawe akivunjiki, kinaweza kuwa ni plastic, Lakini usiweke chombo cha chuma, baweli ya chuma, beseni ya chuma kuvuna maji. Nimemaliza kukueleza vile unavuna maji haya. Ukishayavuna yanafaa yaanze kutayarishwa. Maji haya yatatayarishwa vizuri, unanielewa? Matayarisho ya maji haya ni kwamba utayaweka kwa jua kwa siku 7. Kila siku unayaanika kwa siku 7. Wacha yapigwe na jua asubuhi, unayaweka chini nje ya jua, jua linapotua pande ile ingine unatoa, unaiweka kwa nyumba, unafunika. Ikifika asubuhi tena unaitoa, unaianika, jua linapotokea lichome, alafu unatoa. Utaiweka nje kwa siku 7. Iwe mvua imenyesha kwa siku 7 ama jua imewaka kwa siku 7, ile purpose, ile kusudi ya kuweka nje kwa siku 7 itatimia. Kwa hivyo inawekwa nje kwa jua, lengo kwamba jua ipige kwa siku 7. Usijali hata kama mvua itanyesha juu yake, hiyo haitaharibu ule mpango. Baada ya kuyatayarisha kwa siku 7, umeweka hivyo, jambo lingine ambalo utafanya, utayaombea maombi special. Maombi, utaombea yale maji special. Maji ni dawa, maji peke yake ina uwezo mkubwa kuleta mabadiliko. Utaombea yale maji ombi la mchana. Utaomba, kuna ombi la mchana, alafu kuna ombi la usiku. Hiyo ndio inamaanisha kwamba utahitaji utaalamu na maarifa ya kutafuta kujua dua ya mchana kwa maji yale itahitajika gani na dua ya usiku kwa maji yale itahitajika gani. Sasa hapo lazima iombewe kwa ombi la mchana, na kuna dua ya masala za usiku kuhusiana na maji yale ya matayarisho, kusababisha maji yale yaweze kuwa maji ya kufanikisha pakubwa tatizo lolote ambalo linaweza kuwa ni limeganda katika maisha ya mwanadamu. Watu wa Mungu wanaumia sana katika matatizo mengi wanaoyapitia, lakini Mungu amepeana uwezo mkubwa katika maisha ya mwanadamu aweze kutatuliwa mambo haya hata kupitia kwa maumbile haya ya maji katika nchi kavu. Baada ya kuomba, basi unasema nitaombaje? Mimi sijui. Wewe ukitayarisha na unatayarisha maji yao, ungetaka kufundishwa na kujua namna ya kuombea maji yale, ni sala ipi ya mchana na ni sala gani ya usiku, kwa sababu wengi wenu mnatengeneza maji, mnasema mimi sina haja kwenda kwa mtu amefundisha aje nitengeneze maji, nimechukua maji, nimeweka chumvi, nimeomba, naenda itapata. Hauwezi ukabadilisha maji yakawa yakafanya ile kazi ambayo inatakana kufanya kama hiyo neema haujapewa. Kuna vitu mnaweza kuomba ikafanya, lakini kuna viwango ambavyo inahitaji uite mtaalamu aliyeteuliwa kwa kusudi hilo aweze kusaidia. So unaweza tengeneza maji yako, alafu unapiga simu unasema hivi na hivi na hivi, itakusaidia. Lakini kama sasa utapigia mtu mwingine simu ama uite mtaalamu mwingine akusaidie, lazima usikilize taratibu za huyo mtaalamu vile atakuelekeza. Baada ya kuombea maji yale, sasa utachukua chumvi, sasa ndipo utachanganya, na sasa maji yale yako tayari kutatua mambo ya magonjwa, kutatua matatizo ya kila aina yao ya matatizo. Watu wengi wanafanikiwa sana kutokana na mafundisho kama hayo. So recipe hiyo nimeiweka hapa kwenu ninyi ambao mnaelekea mwezi wa Disemba. Jaribu kutumia maji haya nimesema, uyatayarishe na uyaandae, na kama haujui ulete nikutayarishie na kutengenezea na nikakuombea juu yake, nifanye dua juu yake, sala aina mbili ambazo nimesema. Nitakuwa nikisema hayo na nitafanya hizo huduma juu yake. Alafu utachukua yale maji uende ufanye vile unavyotaka. Maji ya mvua yanaponyesha, kwa nini watu huwa wanayavuna direct? Kwa sababu ikiwa tu inakusanyikwa, mkusanyo wake Huo unafanywa na mikono ya wateule, kwa sababu kusanyiko la mawingu inafanywa na malaika, na Mungu ndiyo hutuma malaika yakawavuta mawingu yale yakakusanyika mahali ambapo anataka mvua inyeshe. Sasa hiyo kusanyiko wa mawingu hufanywa na malaika. Wakati mvua unanyesha, inaachiliwa katika mawingu, inanyesha maeneo fulani, malaika huwa wamezunguka lile wingu na kusababisha mvua ile inyeshe kutokana na oda ambayo imetoana na Mungu. Ndio maana watu wanaweza omba Mungu alete mvua, naye Mungu atatumana malaika wakusanya mawingu na kusababisha mvua inyeshe pale. Ndio unaona wahubiri wengine wanapoenda kufanya crusade na mvua inakuja, wakiomba Mungu kwamba isije, wanaamurisha mawingu itoke. Basi mawingu inatii, kwa sababu malaika huwa wanapata oda kutoka kwa Mungu kwamba huyo mtumishi ameuliza ruhusa mvua isinyeshe, kwa sababu kuna kazi ya ufalme inaendelea pale na hahitaji mvua inyeshe kwa wakati huo. Sasa inabidi mawingu muyatoe pale, muyapeleke mahali fulani. Ndio maana unaona yanapita, kwa sababu inafanywa na malaika. Watu wa Mungu, inafanywa na malaika. Sasa maji yale yanavunwa kwa sababu hilo. Jambo la pili, yanapoachiliwa kunyesha yakitoka direct pale, hayajaanguka katika nchi yenye dhambi ama vyombo kama mabati ama nini ambavyo vimeshapungukiwa, meshakuwa na corruption nyingi. Vyombo vile vimeteuliwa na Mungu tu, basi vyombo vile vimechafuka. Kwa hivyo maji yale ni matakatifu, yako 100 kwa 100 sawasawa na maji yaliyo katika tunda la nazi. Hakuna mwanadamu amegusa yale maji, ila ni nguvu za Mungu peke yake ndio zina connect na ile maji. Sasa unapo itumia inakuwa ni maji kabisa iliyo na suluhisho na ni dawa kabisa, haijachafuka na jambo lolote. Maji yale yana uwezo mkubwa sana kubadilisha maisha ya watu. So hata unaweza kuwa mgonjwa ama na tatizo fulani, alafu mvua inaponyesha unaingia kwa mvua, unanyeshewa, na unafanya sala katika maji ya mvua ukiwa unanyeshewa, na kuambia unaweza toka hapo na muujiza wako. Unatoka hapo na muujiza wako. Naitwa Daktari Wilson Tayo. Unaweza toka hapo na muujiza wako. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimewapa hii video kwa upendo, nimewapa hii video kwa sababu moyo wangu nataka kuona mabadiliko na baraka zingi ziambatane nanyi, wale ambao mnanisikiza, mnanifuata, wale mlio tayari kwa ajili ya mafundisho na mavumbuzi ya mwezi huu wa 12 kuanzia tarehe 18 nitakuwa nafundisha. Nimewapatia hilo kwa sababu kuanzia wiki hii inakuja kutoka sasa niko very busy na nitakuwa niko very busy kwa kazi ya huduma na mikutano. Kwa hivyo nitakuwa nafundisha video moja moja hapa mpaka tarehe 18 ndio nitaanza kuweka hayo mambo ambayo kutoka na wale watu ambao watakuwa wameitisha mambo yale. So maji ya mvua ni dawa, ina uwezo wa kuponya matatizo na magonjwa yote yale, ikiwa imetayarishwa na imeombewa, na inaweza kusanya, inaweza kufanya ikawalete majibu makubwa katika maisha ya watu. Maji hutengeneza uhai wa kila kitu. Maji ndio hupeana uhai wa kila kitu. So ukitaka vitu viwe hai unatumia maji. Ukitaka biashara iwe hai unatumia maji. Sasa katika kuoga maji yale ambao umeshatengeneza ukishachanganya na chumvi, unaweza oga wakati wowote. Unaweza kuoga maji yale wakati wowote, iwe ni mchana iwe ni jioni. Lakini siku ya kuoga maji yale ni vizuri iwe ni Jumapili, siku ya kwanza ya wiki. Ni vizuri iwe ni Jumapili. Unanifahamu kwa mtu wa Mungu. Sasa siku ya kuoga iwe ni Jumapili, lakini wakati wa kuoga inaweza kuwa wakati wowote, lakini unaanza siku ya kuoga Jumapili. Jambo la pili lenye linakusaidia katika maagizo haya ni kwamba uifanye ibada ile ya kuoga maji yale kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi.
Wiki ya kwanza ya mwezi, kama vile mwezi huu unaanza, unakuja kuanza Jumapili. Kwa hivyo Jumapili ni siku mzuri sana ya watu kuoga maji haya na kutayarisha recipe hii. Nakuambia ukweli kabisa, wapendwa, mtaona mafanikio makubwa katika nyanja kila mbalimbali za maisha. Wewe nifuate tu na ufunge masikio ya watu, ufuate haya ninawaambia, utaona kutakuwepo na mabadiliko makubwa mazuri katika maisha yenu, yale ambayo hujaiona. Na siri hii watu wengi hawatakuambia. Haya maji yatakuwa ni maji makubwa yenye mguso mkubwa. So siku ya Jumapili ndiyo siku nzuri ya kuoga maji haya, na mwanzo wa mwezi unaanza wiki ya kwanza ndio inakuwa. Jambo lingine ni vizuri wakati unaanza iwe ni kipindi kizuri sana cha kufunga na kuomba. Kwa hivyo wakati unaanza kufunga na kuomba na uanze kutumia hii miondoko ya mafundisho haya, ndugu yangu, utafanikiwa pakubwa. Hiyo ndiyo vile itakavyoenda na utasaidika na video hii. Mungu akupe neema na Bwana Yesu akubariki, akuwezeshe unapoenda kupractice. Wacha Mungu wa uzima awe pamoja nawe. Asante. Bwana Yesu awabariki. Bye bye.